Yo, habari zenu mabibi na mababu, mabwana na wake zenu na wote mlioko single. Hoi, noma sana, noma na nusu. It's back again, Chuo Buzz na Amo Big. Okay, welcome again katika Chuo Buzz. Leo tumerudi kwa mara nyingine tena. Tuko na Ravo Rhymes, lakini pia tuko na mwana hapa anaitwa Alison Mvina. Yeah, tuko nao leo maeneo haya hapa viwanja vya Mkwawa. Ni Mkwawa chuo eh?
Yeah.
Chuo cha Mkwawa, chuo kikuu cha Mkwawa. Hao na washikaji ambao tutawajua vizuri soon as possible.
Yenyewe.
Yeah. Tutajua mambo yanakaaje soon as possible, ila ngoja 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 tutachina, tutapiga nao story kinoma noma hapa kuhusiana na swala zima mambo yote ambayo yana trend, lakini pia vitu tofauti ambavyo vina happen katika nyanja za maisha ya ujana, lakini pia maisha ya vyuoni. Au vipi wanangu? Nahitaji nianze na mwana ambaye yuko upande wangu wa kulia. Oa mwanangu, niaje, mambo vipi mzee?
Kama kawa.
Sana.
Dua dua mwanangu.
Mshikaji wako pale anataka kutambua mwanangu ni nani mzee?
Yeah. It's your boy Navo Rhymes, wananiita Navo TZ.
Yeah. Yeah.
Yeah, ukipenda unaniita Navo Rhymes, Navo mwenye rhymes zake.
Kuna nini nimesikia hapo Ishaboy. Hivi ukisema Ishaboy kizungu kwa Kiswahili maana yake nini? Mwambie yule mshikaji pale aelewe.
Hiyo ni kijana wako, it's your boy, yani.
Okay. Kwa hiyo yani wewe ndio kijana wao au vipi?
Kibabe mwenye.
Kama ulivyomsikia kijana wako, huyu ndio kijana wenu ambaye anaitwa Navo Rhymes.
Yeah.
Tutajua kwamba ni mtu ambaye aina gani, anafanya vitu gani na kwa nini tuko naye siku ya leo maeneo haya.
Yeah.
So kitu tunachotakiwa kukifanya ni kukaa hapo hapo bila kusahau kusubscribe katika channel yetu ya Focus Digital ili uwe wa kwanza kupata video zetu ambazo zitakuwa zinaluka maeneo haya katika YouTube channel. Lakini pia tufollow Instagram bila kusahau tunatumia jina hilo hilo la Focus Digital. Twende moja kwa moja kwenye story zetu za leo na Navo. Oe Navo, niambie mzee.
Kama kawa mzee.
Fresh kabisa.
Dua dua.
Unajishughulisha na shughuli gani mwanangu?
Mimi first of all, mimi ni mwanachuo, mwanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam.
Yeah man.
Mbali na hivyo, mimi ni mwanamuziki chipukizi, yani sitaki kujiita hata upcoming, ni underground kwa sababu bado nahitaji support kubwa sana kufika angalau sehemu ambayo inastahili.
Yeah. Yeah.
Ndio hivyo.
Vijana wengi imekuwa changamoto sana kujua vipaji vyao, japokuwa wanasemaga kwamba hakuna mtu ambaye hana kipaji. So wewe unaniambiaje, yani kipaji chako ulijigunduaje kwamba official ni musician yani? Yeah.
Hiyo ni safari ndefu nikitrace back.
Yep.
Unajua ni ile hobby toka utotoni zile.
Yeah man, yeah.
Zile enzi za kina Mr Nice zile, Super Danger, unakuwa na kalili nyimbo zenyewe hizo.
Oh my God.
Basi hivyo imefikia hatua.
Ila ngoja nikukatishe kidogo hapo. Ila kimsingi nakumbuka enzi za utotoni ukisema kwamba ndo ulijigundua kipaji kidogo unanipa changamoto, kwa sababu nakumbuka enzi za Mr Nice watoto wote tulikuwa tunachezaga tu kikulacho, unajua kile?
Ndio.
Yani hivyo. Sasa kimsingi wewe ulijuaje yani bado unanificha kwenye makundi ama?
Issue ilikuwepo kwanza kuanzia kwenye kukalili nyimbo. Alafu una act husika mbali na kucheza, yani ile kukalili nyimbo na kuziimba kama zenyewe.
Oh. Yeah.
Basi nime grow up hivyo hivyo hadi imefikia enzi za darasa la saba, mara unaandika remix za kuperform, unajua zile sherehe zile.
Nah man. Yeah.
Dogo nini unaandaa, unaenda una perform vile.
Yeah man. Sure.
Basi imefika form O level zile pia competition zikawepo, basi enzi hizo ndo tunawasikia kina Roma Mkatoliki, Stamina nini.
Yeah, ndo anakuja kuja kipindi hicho. Anyway, lakini kabla tujafika mbali sana nikukatishe, hebu tupe ladha kidogo ya nyimbo moja ya Mr Nice.
Yeah, tuna rap sana. Yeah.
Yeah, afu then tuta move on.
Mr Nice.
Mr Nice.
Mr Nice.
Yeah.
Hale Mungu oh, nisaidie mimi. Hale Mungu wangu we, nifikishe ninakokwenda. Safari ni safari, hata kama sina gari, nipo mbali oh. Kama hivyo mwanangu.
Thank you, thank you, thank you, thank you. Kuna ngoma moja ya Mr Nice ambayo ilikuwa na trend sana. Unajua, yani kiukweli ni kwamba wale watu ambao wanafuatiliaga vitu wanakuwaga na vitu vya ajabu sana.
Yeah.
Yani unique, I mean.
Ndio, ndio.
Ushanielewa? Mimi nitarajia moja kwa moja hapo utakuja kukapanda baskeli hapo.
Ukapanda baiskeli kikuracho nini?
Ila umeniimbia nyimbo ambayo ya msingi mimi mwenyewe sijawahi kuisikia, sijui niseme.
Hiyo ina sema ni zile kwa sababu Mr Nice ameimba nyimbo nyingi.
Yeah.
Alafu kati ya nyimbo ambazo mimi nimekuwa nikakuwa na appreciate kwa sababu wimbo wa huo Mungu nisaidie sijui nini zile yuko anaongelea kuhusu hustling.
Yeah. Yeah. Sure man.
Anaongelea life yake mwenyewe, sio kumuongelea mtu wala nini.
Okay. Yeah man. Lakini pia Mr Nice ni jina la ambalo linamsaidia mshikaji kutafuta ugali. Jina lake kabisa halisi anaitwa nani mshikaji?
Na uongo mbaya, tunajua zile kilia sisi tunaziona tu kwenye video nini, tunakalili jina na Na hicho kitu hata kwa wasanii wengi sana ukisema anza yeah, ni watatu.
Oh my God. Oh my God. Oh my God. Nataka wajitetee. Ila anyway, basi mimi nataka tuvuke tuende sehemu nyingine. Leo mwanangu mimi nataka tucheze kwenye maswali tu, alafu tujue tunaishije au vipi mwanangu?
Ndio. Kama kawa.
Yeah. Msanii gani ambaye anakuinspire sana bongo bongo?
Kibongo bongo tukiangalia kwa mziki ninaopenda, kwa sababu mimi ni kilaka, naimba mziki wa aina tofauti.
Yeah.
Nina rap, alafu bado pia naimba vitu vingi nafanya.
Yeah.
Kwa maana hiyo kuna wasanii wengi wanaoni-inspire, lakini wengi sana inajikuta kwamba kutokana na Melody Foundation yangu kwa nyimbo ninazoandika mimi, najikuta kwamba Kings Music kule wanakuwepo na inspire sana.
Yeah.
Kwa hiyo tuseme team yote ile, japo kwa upande
Kings Music, Kings Music, Kings Music. Kwa ni msanii gani maybe tuende specific yani. Yeah.
specific kuna Kituga,
Ketuga. Ketuga ndo mshikaji ambaye unamfuatilia sana kwenye crew la wana pale.
kuna Tommy Flavour bado pia kulikuwa na Kili hata enzi bado hajaingia Kings Music.
Na Tommy Flavour na Kili. Oh my God, oh my God, oh my God. Anyway, sio kesi. Wewe career yako kubwa apart from muziki, umesema ni mwanachuo ambaye unasomea nini maybe?
Yeah. Mwalimu msanii.
Wewe ni mwalimu. Ah, okay. Basi mimi na swali kwako pia kwenye kesi ya ualimu eh?
Ndio.
Sawa. Tuition ni neno la Kiingereza. Hivi neno tuition kwa Kiswahili itakuwa maana yake nini labda? Mwambie yule mshikaji pale ambaye anakucheki.
Tuisheni. Bwana, tuisheni kwa Kiswahili tunaita ni masomo ya ziada. Kwa maana kwamba ni ile mtoto anapewa masomo ya ziada mbali na mtaala unavyosema.
Oya, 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 mwanangu mbona kama boko hivi? Hivi kweli tuition maana yake ni masomo ya ziada? Hebu nenda ka Google. Mimi na Google hapa dakika moja ya Google.
Au
Oya wanangu, sisi tuna Google neno tuition kwa sababu mshikaji amesema ni mwalimu, so tuna Google neno tuition kwa Kiswahili. Yeye amesema maana yake ni elimu ya ziada. Sasa tunakwenda kuangalia masomo ya ziada eh?
masomo ya ziada. Yeah.
Fresh, dakika moja ya Google. Eh bana, we are back again. Oya, inasemaje tuition maana yake nini?
Hapa amesema kwamba ni mafunzo.
Basi sawa, mwanangu mshikaji amekosa. Ni mwalimu ila amekosa. Tuition kwa Kiingereza kwa Kiswahili maana yake ni mafunzo, sio elimu ya ziada. Anyway, mimi nataka tuende kwenye swali la pili, sawa eh?
Sawa sawa.
Haya, unasema unaitwa Navo?
Navo Rhymes.
Lakini pia Bongo kuna wasanii ambao wanafanya vizuri pia kwenye game kama Diamond Platnumz, kuna Harmonize na wasanii wengine kibao.
Yeah. Sana. Ndio. Kama kawa.
Ikitokea nafasi ya kufanya collaboration kati ya Diamond na Harmonize, wewe ungependa kufanya collaboration, collab na msanii gani maybe?
Kwa kilia ya mziki wa Tanzania, basi mimi nipo kwa Diamond Platnumz.
Kwa nini Diamond?
Kwa sababu ni multi-talented. Unaona? Ni multi-talented, ni mbunifu pia, alafu pia ana stars kwa sababu ni brand kubwa.
Anyway, kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Harmonize ni brand ndogo au hebu mwambie yule mshikaji pale ambaye anakuangalia, yani
Kwa hiyo ni brand, yeah. Harmonize ni brand kubwa lakini sio level za Mondi. Kwa maana gani?
Yep man.
Bado hajajenga fan base. Tukiangalia hata kwenye social networks, kwenye viewers, kwenye nani Instagram pote, hata kwenye YouTube subscribers bado hajafika, kwa sababu tukiangalia tathmini ya haraka haraka, Diamond amefikisha subscribers milioni 4.
Yes. Yeah. Ndio. Yeah. Ah, okay. Kwa hiyo inaonekana unamfuatilia sana Diamond eh? Anyway, maybe ukipata nafasi ya kukutana na Harmonize leo hapa, ni kitu gani ambacho ungependa kumwambia?
Yes. Yeah.
Waambie washikaji pale.
Nikikutana na Harmonize, first of all, kwanza Harmonize ana nidhamu ya kazi.
Yeah man.
Ana nidhamu ya kazi. Ila ni issue tu ya kukaza buti, kwa sababu bado ni msanii mdogo ukimlinganisha na level za Diamond. Kwa hiyo ajenge fikra ya ushindani, sio fikra ya upinzani. Unajua zile.
Okay, thank you very much, thank you very much. Na nahitaji umchane Diamond, umekutana na Diamond nawe ni mtu ambaye unamkubali, ila najua kuna vitu ambavyo huvipendi kutoka kwa Diamond, si ndio?
Yeah.
Yaani imetokea leo nafasi umekutana na Diamond, anataka umchane. Diamond yule pale, haya mchane pale.
Yeye huyo hapo.
Yeah.
Da. Cha kwanza ningemwambia bwana, sijui aoe kwanza, hiyo ni kitu ya kwanza. Alafu hizi competition za Instagram kujibizana maneno na watu wanaowazidi nani mafanikio aziache, kwa sababu zinamshusha status.
Zinamshusha status. Diamond.
Awe mtu wa kuweka maneno kapuni. Yeah.
Basi sawa, hamna noma. Hivi kati ya bustani ya maua, sawa, na ukimwi kipi kinaua?
Ndio. Ndio. Babla. Bustani ya maua na ukimwi, kipi kinaua?
Yeah. Naam, naam.
Sijajua kama umetumia fasihi, lakini ukimwi unaua bro.
Ah.
Yeah.
Ila hivi ni kweli ukimwi unaua wanangu? Mimi sitaki kuelewa. Ila swali langu lilikuwa nasema kwamba kati ya ukimwi na bustani ya maua kipi kinaua au vipi? Let us back again. Times. Wanavwe, mimi nataka tumalizane na wewe.
Oye. Kama kawa.
Oya mwanangu, na mpenzi?
Nah. Till now nipo single.
Mpaka sasa hivi uko single? Yeah.
Ila sio kwamba sijawahi kuwepo kwenye mahusiano, lakini ni ile unakuwepo kwenye mahusiano ila mwishoni unajua unashindwa kujua yanahusiana na nini. So unajua zile.
Yeah, man.
Unajua kuna ile kitu imeaminika tu, unajua unamjaji mtu kwa nje, unajua huyu lazima awe mzinguaji tu huyu, kwanza huyu msanii nini?
Yeah. Yeah.
Lazima mapenzi yake yawe ya shombo tu aweze akatulia na dem, lakini wana tuna haso kupata mtu unaona kabisa anafaa.
Yeah. Yeah, man.
Mbali na maisha ya wanamuziki pia tuna maisha halisia bro.
Yeah.
Hakuna mwanaume asiyependa kuwa na mwanamke mtulivu, unampata, lakini ndio vile sijabahatika kumpata wa kutulia naye.
Sure. Kwa hujabahatika kupata ambao unaweza ukatulia naye. Hivi ni kitu gani ambacho kina, kwa mfano maybe ukipata nafasi ya kukutana na ex wako leo hapa, ni kitu gani ambacho kilikuboa sana kwake na ungetamani kumchana maybe? Ili ajirekebishe, yani ile tu ajirekebishe kwamba hata kama huko anakoenda nini asifanye. Ni kitu gani?
Moja, ningemuomba aache mapenzi ya kuact. Unajua wengi sana unakuta ni mtu fulani mpo naye kwenye mahusiano, labda ni wa misingi fulani, unaona kabisa huyo kweli in really ananipenda na nini, kumbe ana act bro.
Yeah, man. Yeah. Sure.
Ni bonge la actor, fake smile, kumbe ni
That is number one. Number two? Yeah.
Cha pili bwana, cha kujirekebisha, basi ningemwambia tu ajenge. Unajua neno msamaha ni neno fulani lenye uzito sana. Kwa hiyo hata kama ukikosana na mtu katika mahusiano, neno msamaha ni neno lenye silabi chache, lakini lina maana yake sana kwa watu wanaopendana.
Yeah. Yeah.
Alafu pia cha mwisho zaidi ambacho ningemwambia, unaona kwamba afikie muda wa kujenga future, maana ni muda ambao sio wa kudate just for fun.
Yeah. Yeah. Sure.
Kwa hiyo ni muda wa kujenga malengo, sio kwa mimi, hata kwa yule aliyepo naye.
Yeah.
Basi
Anyway, maybe Mungu swali la mwisho kabisa tumalizane hapa, alafu sign out au vipi mwanangu?
yeah.
Kama Mungu angekupa nafasi au uwezo wa kuumba, sawa eh? Ni kitu gani ambacho ungependa kumuumbia ex wako? Yaani kwamba kuwa nacho sehemu gani ya mwili ambayo ungependa uiongeze, uipunguze? Ni sehemu gani ya mwili ambayo ungependa kuiongeza, kuipunguza kwa ex wako kama Mungu angekupa uwezo wa kuumba mwanangu?
Amo, nitakufuru bro.
Yeah, man.
Unajua katika maisha hakuna mtu aliye perfect. Unaona?
Exactly.
Ila issue ni kwamba tu inatakiwa unayempata unalizika naye. Unaona?
Exactly.
Kwa maana hiyo mimi nilikuwa nimeridhika naye jinsi alivyo, na sio yeye tu, hata yule wa awali.
Yeah. Yeah.
Unaona? Na yule wa awali tena nilikuwa nimeridhika naye.
Yeah.
Issue ni kwamba unalizika na ulicho nacho.
Yeah. Kwenda jela kurudiana na ex wako.
Kwenda jela au kurudiana na ex wangu.
Eh.
Ex wangu bado ana nafasi yake moyoni mwangu. Uongo mbaya, lakini ni ile
Oya sikia, ex wa Navo Rhymes popote ulipo jamaa anakuhitaji sana. So yani kama unasikia sauti hii najua unamuona hapo, please jamaa anakuhitaji bado, tambua hicho kitu. Sijui ulimpa kitu gani, ila hicho kitu bado jamaa anakihitaji tena na tena. Navo Rhymes, naomba tu sign out kwa kutupa ladha kidogo tafadhali. Umetuambia ni msanii wa Bongo Flava, tupe ladha kidogo alafu tu sign out.
Yeah. Amwananiambia mapenzi shughuli, kwa maana kila napoangukiaga natoka sufuri. Yeah, au kisa mimsaka tonge, mwili umenata mazonge, sio modo sio chibonge, swaga sina aga. Yeah, msukuma mchunga ng'ombe, mwili umenata mazonge, sifa agi modo chibonge na swaga sinaga. Yeah, mapenzi ya kubeti mikiki, subila haivuti helina, napokwenda sifiki, nabaki kuvavanya vavanya. Yeah, yeah.
Hey bana noma, thank you, thank you, thank you. Anaitwa Navo Rhymes.
Shut up bro.
Anaitwa Navo. Basi tufungie kipindi mwanangu, tufungie kipindi alafu tuishi nacho.
Unanipata? Eh bwana kwa majina naitwa Navo Rhymes. Naomba support yako kwa sababu bila nyinyi siwezi kufika popote. Na pia fuatilia sana Focus Digital, ni platform ambayo inaweza kutupatia sisi nafasi sisi wasanii wadogo hapa campus ya Mkwawa nini, naweza kujipresent kwenu. Pia naombeni support yenu kwa chochote nitakachoenda kufanya muda sio mrefu, ni support kwa kuposti, kulike, kushare na whatever. Ila kikubwa tu ni kwamba mambo mazuri yanakuja muda sio mrefu, tunaanza kudrop kitu kinachowezekana. Asanteni.
Kikubwa ni burudani, alafu tuenjoy, tuishi sawa sawa na burudani inavyotaka. Sijui unanielewa vizuri hapo? Ya, leo tuko
Haisan Vina the Geometry.
na Aisha Vina the Geometry, mtaalamu mmoja makini sana. Anafanya nini?
Hip hop.
Mshikaji ambaye anafanya hip hop au vipi? Ngoja tukamsikilize kidogo. Wewe mwanangu, wananchi wanataka kusikilize kidogo.
Yeah.
Hebu wachanie kidogo wale pale wale.
Haina gani. Yeah. Huh. Nilikutana naye ilikuwa mida saa 9, ila kifuani chuchu alibusti ikawa saa 6, akanirudisha nyuma masaa kama matatu, yani kumwomba namba mara kanichuna 300,000.
Oh.
Nikaona fresh wala haina kesi, nikampiga mabusu kisha na hapo tukapiga selfie.
Yeah. Yeah.
Na kweli bila yeye siwezi ishi, yani bila yeye hata pahala popote sifiki. Bila yeye ni mtoto wa kipekee, na ukweli ni kwamba ameniteka mimi muhe wana pagawa. Navokalisha kila kona, MC noma nyama choma mpaka wananona. Na nifanye vipi nisikike, maana nikifanya kiki sio rahisi ili nifike. Hip hop huwa ngumu, mimi naifanya kama hizi faida asala zote na kusanya kama business.
We. Yeah.
Nitabaki kwa kipenzi kwenye lap like a crazy, navyo change utazani na face tatu.
Uh-huh.
Majabu nayofanya na watia stress watu wanajaribu kunikwepa nami sikwepeki katu. Na nikipata chance mimi siluzi, nafanya na kuwa fresh yani safi mpaka gudi.
Ah.
Kichwa mento nisha mix nzazi kwenye huji, maana mimi natunga kwangu mi wa dwanzi ya watungi.
We.
This is low ball na ninja ameshika beto, nachokifanya na kuchinja leo na kuzika kesho, na kwenye msiba ndakuwepo.
Uh-huh. Yeah.
Hala IP.
Noma sana, noma sana. Mshikaji anaitwa nani vile?
Haisan Vina the Geometry.
Aisha Mvina. Wauni sio watu, ila ni watu wenye hatari.
Atongi chips ukija vibaya unaonga ugali.
Asante sana mwanangu, asante sana. Kumbuka kwamba ni Chuo Buzz, bila kusahau kusubscribe mwanangu wa Power na mwanao wa nguvu hapa Amo Big. Tulikuwa pamoja na Asan Vina, lakini pia kulikuwa na mwana ambaye anaitwa Navo Rhymes katika Chuo Buzz. So tunakuomba kwamba uendelee kutupa support yako ya nguvu kwa kulike, kushare na kusubscribe katika channel yetu ya YouTube ili mambo yakae vizuri. Stay tuned. Kaa hapo hapo. Bye.
If it's your first time visiting our YouTube channel Focus Digital, consider subscribing so that you won't miss other life-changing videos like this. We love you. Let's proceed.